Mutula, Gavana Malombe, tafadhali iyobei kavyukuli ciana ila citwite na ibande ciose ibande nimacia makwasi makwasi mamanenga ibande mose ibande na indi ndatika makosa ibande at the same time maundu atatu mukosa kibande kura yuke mose na tikiti wa Wiper na wakwithia na uo mubukoni nyamoko ikomba ito. Wangapi watafanya hiyo? Mwisho tunasema hivi, leo ni tarehe 15 mwezi wa April. Mimi nawatakieni Pasaka nzuri kila mahali wa Kenya wenzangu, lakini wakati tukijiandaa wakati huu mgumu wa kusulubishwa kwa Yesu, tukumbuke kwamba mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Ogolla aliuawa na kisingizio kwamba ndege yake ilianguka. Hakuna mtu anaamini hiyo report. Kwa hivyo nasema Kenya hii haiwezi kuwa ambayo inaongozwa na msimamo wa kuua viongozi, hata kama ni viongozi wa jeshi. Tunajua kwamba Riggy G leo hii ameandika statement. Huyu Riggy G ameandika statement akisema Inspector General wa polisi aambie hawa polisi wetu hapa afadhali. Walitumwa juzi, Riggy G akienda kanisani, wakaingia magoons kule na kutaka kumuua ndani ya kanisa. Wangama sema hatutakubali mambo kama hayo. Wasikie hii, wakimguza Riggy G hawatakuweko tena. Wangama sema tunakataa watu kuzingiziwa. Wangapi wasema tukiita maandamano kama atazuiliwa tena kwenda mahali patakatifu kama kanisani. Riggy G akizuiliwa asiingie kwa kanisa, sisi zote tutatoka tupeleke hiyo kanisa. Wangapi watafanya hiyo? Kwa hivyo wajue wakiguza mmoja wetu wameguza Wakenya wote, na tutasimama imara kutetea haki yetu ya kikatiba. Hata wakati huu mjue Rex Masai ambaye tulimzika pale Ngelani, haijajulikana kwa nini aliuawa, na sio yeye peke yake, he was the first one to fall. Vijana zaidi ya 70 waliuawa. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Ni haki ya kila mwananchi kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo tukiitisha maandamano bila usipige mtu na mawe, ni haki yako ya kikatiba, na hakuna mtu anaweza kuchukua haki yako hiyo. Kwa hivyo mbaito yu eyomba ni icha kebikie alama kwa zekadhi kebikie kwako yolo.